Novemba, Novemba, Novemba.
Yes.
Ni mwezi wa madhabahu. Ni mwezi wa vita. Vita nyota yako, vita watu yako, vita ndoa yako, vita uchumi, vita elimu. Ni kuweka bidii ya maombi, wacha kulala usingizi. Omba, omba, omba. Yesu alipoona iko na vita, alifunga usiku yote, akiomba akilia, machozi yake ni kwa damu, ili ukombolewe, ili ufunguliwe, ili ubarikiwe.
Yeah. Yes. Yeah. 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 Yes.
Kama Yesu alifunga usiku yote akiomba, hata wewe toka usingizi, anza kuombea watu yako.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Kuna mipango imepangwa, kuna kikao watu wamekaa, wamesema hatamaliza mwaka huu, hatakuwa na ndoa, hatakuwa na kazi, hatakuwa na biashara, hatakuwa na watoto.
Yeah. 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 Yeah.
Na ni jukumu la kuomba na kupangua.
Yeah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Pangua mongo yao, pangua mongo yao kwa ibada.
Hallelujah.
Tusahau kwa ibada hapa au kule kwa ibada ya vikao ya majini.
Yes. Yeah.
Wamechukua picha yako, majina yako, nywele yako, nguo yako, akili yako, nyota yako, nafsi yako, wanifanyia matambiko, wanifanyia kafara. Ndio unaona mwezi wa 11, 12, kifo ni nyingi, majali ni mingi, mauti ni mingi.
Kabisa. Yes.
Nimefika wakati ya kupigania nyumba yako, boma yako, ndoa yako katika
Jina la Bwana Yesu.
wanajua mwezi wa 11 ni mwezi Mungu amekuinua mwaka mzima. Anajua mwezi wa 11 Mungu anakuinua kwa level nyingine, kwa hatua nyingine, kwa kiwango kingine. Wanajua kwa sababu Mungu amekulinda kwa Januari mpaka mwezi wa 11.
Yeah.
Ameila watu yako, ameila kazi yako, ameila biashara yako.
Yeah.
Na Mungu ana kusudi ionekane ndani yako.
Yeah.
Vile Esta alipolia kusudi ya Mungu ikaingia ndani yake.
Yeah.
Esta alipolia kusudi ya Mungu ikaingia ndani yake.
Yeah.
Na Daudi alipolia kusudi ya Mungu iliingia ndani yake.
Yes. Yeah.
Sulemani alipolia kusudi ya Mungu iliingia ndani yake.
Amen.
Tuone mwezi wa 11.
Yes.
Vita vingi vya mauti, vya kivuli ya mauti,
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
ya giza, naanza kuchukua hatua ya mbele mbele kuanzia mwezi wa 11.
Kwa jina la Yesu.
Naona vikao mingi mwezi wa 11 wanakaa kikundi kikundi huku na kule. Ikifika Desemba 13 wamemaliza kazi yao, wanangoja itendeke. Nesi limeanza mwezi wa 10 wa kuvunja, kubomoa, kupangua, kutuma fire, kutuma radi ili aliyekusudia kumaliza nyota yako. Naye Mungu amtumie moto.
Yeah. Kwa jina la Yesu.
Mungu amtumie radi.
Yeah.
Yesu amkemee.
Yeah.
Yesu amuondoe.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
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 Warumi 12:12. Romans chapter 12. Chapter 13 verse 12, 12. Romans 13 12. Chapter 13 verse 12.
Tasoma kitabu cha Warumi 13 kuanzia mstari wa 12. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia.
Hey. Amen. Usiku umeendelea sana, mchana karibia, mchana karibia, mwaka umeendelea sana.
Amen. Yes. Yes.
Tunakaribu kuvuka mwaka mpya, naye adui, mchawi wa giza, wa laana, wa matambiko amekaa tayari kuzima nyota yake asubuhi, kuzima nyota yake mwaka mpya, kuzima biashara yako, kuzima kazi yako.
Yes. Eh. Eh.
Unapanga kupanza nyumba, unapanga kununua shamba, unapanga kwenda kupanda shule, mwaka ujao akaenda shule, wakawa level nyingine.
Eh. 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 Eh.
Mungu asaidie wafike.
Eh. Amen.
Lakini kuna mwingine anataka usiku umushike, umwandame, umalize. Pole ambayo inaambiwa Warumi, kanisa la Rumi.
Yes.
Usiku umeendelea, maana kuna kikao ya watu wamekaa usiku yote, usiku yote, usiku yote, wanakaa kwa sababu yako,
Eh. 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 Yes.
kwa sababu ya watu yako, kwa sababu ya wazazi wako, kwa sababu ya ndoa yako, kwa sababu ya maono yako, kwa mipango yako.
Eh. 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 Yes.
Anaambia usiku ndio hiyo.
Yes.
Huyu amefikaje mwezi wa 11? Sasa saa hiyo amekaa, mwisho wao madhabahu ya matambiko inakuwa Disemba 13. Hata Esther kubadilishiwa utawala wake na Israeli na kina Mordekai walikuwa wamefanyia mwezi wa 11, wamekaa kikao, Mordekai anyongwe na Wayahudi wote wauawe na Esther atolewe kwa milikia.
Kabisa.
Walipogundua hiyo mwezi wa 11 waliomba sana. Kufika mwezi wa tarehe 13 Disemba mambo iligeuka kwa ingine. Wakufa wale waliangamia.
Amen.
Umepangiwa, watu wako wamepangiwa, ndoa yako imepangiwa, maisha yako yamepangiwa.
Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah.
Omba, omba, wacha kulala, toka usingizi. Ambia mwenzako umelala sana, toka usingizi.
Amen. Umelala sana, toka kwa usingizi.
Huyu asalimiwe ndiye analalaga sana. Amen.
Amen.
Amen. Ni mwaka mzima, mwaka kunafuka mwaka, lakini omba.
Amen. Yes.
Kuna mwingine ameweka mtu wako usingizi, usingizi ya elimu, usingizi wa uchumi, usingizi ya biashara, usingizi ya kazi.
Eh. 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 Eh.
Wengine kazi inaharibika sasa, wengine makonyo naingia hivi, kazi imeharibika, biashara imeharibika, wengine wamekuwa kifo.
Eh. Yes. Eh. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa.
Na hata vile matunda ya kimatendo ya giza tuyavue, maana yake kuna madhabahu yametengenezwa, kuna kafara imetengenezwa, kulala imetengenezwa, wamekutafutia giza, giza mauti, giza ya uvuli, giza ya shimo, giza ya gereza, giza ya kansa, giza ya presha, giza ya magonjwa, giza ya HIV.
Eh. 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 Kabisa.
Kuna giza watu hupangiwa mwezi wa 11 Disemba. Unakuta uko mzima, hata ndugu yake ameoa, dada yake ameoleka mahali ama nini, unakuta wote wamekuwa roho wazimu. Wengine wamekuwa roho ya ajali, ukiangalia wote ajali yao ni nini? Ni nini? Ni ajali ya barabara. Wengine wamewekewa mimba kuharibika. Ukiangalia ni wote, si mmoja, wote.
Kabisa.
Wengine wamewekewa kufa na kansa.
Eh.
Ukiangalia kansa imetibiwa na karibu watoto wote, mama yake, nyanya yake, babu zake, mashangazi wote ni kansa. Wengine wamekuwa pressure, maroho za giza ndio wanapangaga mpangao. Si lazima waue nini, wanakuwekea giza ambayo itakuwa baadaye. Wengine wamekuwa giza, biashara zote, mlikuwa na biashara mzuri nyinyi wote. Ukiangalia ndugu yako, baba yako, mama yako, jamii yako walikuwa na biashara mzuri, lakini inafika wakati zote zinaanguka tu. Wow. Wengine wamekuwa kifa mapema, wanaoleka wanaoa, mabwana zao mabibi zao wanakufa mapema, wanachotoa wakiwa changa. Wengine wanakufa wote, wengine wanakufa moja.
Yes.
Inaweza kuwa ni bwana ama mke. Ndio ukiona mtu anatoa ndoto, kama ni dada, umetoa ndoto usiku, hatumevaa viatu ya mwanaume, maana yake Mungu anakuambia kama umeoleka, ombea bwana ya wewe utakuwa breadwinner.
Bwana yako.
Bwana yako kuna kitu kinakuja kutendeka kwake, utabaki peke yako ama atapata na shida, na wewe utakuwa breadwinner. Ndio muonyeshe umevaa kiatu ya kwa ndoto.
Redio yake.
Mmenipata?
Yes.
Amen.
Amen.
Mgeni ndio kwa msitu, kwa msitu. Maana yake nyumba yako, ndoa yako, ya biashara yako, kuna baadhi yametengenezwa, wamenasa maisha yako ili usonge mbele uangamie. Maana kwa msitu utaona pa kutokea.
Kabisa.
Si ni kweli?
Amen.
Ngendo ndoto kwa nyumba na nyumba yote imefungwa. Kuna mlango, kuna dirisha. Maana yake Mungu anakuambia omba kazi zako, biashara yako, watoto yako, ndoa yako. Kuna giza ya uvuli ya mauti imewekwa kwa hiyo nyumba, wasione nje, wasimuone Yesu akiwakomboa. Na ile giza ikiwatawala itawaua, itawaletea magonjwa, itawaletea mikosi, itawaletea balaa, itawaletea fisilani ndani ya ile nyumba.
Yes. Eh. Kabisa. Eh. Eh. Eh.
Ndio kwa sababu alitoa ndoto. Wacha nikwambie, ndoto ile unaona ni mbaya ama mzuri, ni Mungu ananena na wewe. Kuna ndoto ya shetani, shetani ana ndoto. Amen. Ni Mungu anakuwa anaongea na wewe.
Amen.
Hii ndoto maana yake ndio enda omba, enda tubu, enda itakase, enda kemea, enda vunja, enda bomoa.
Yes. Eh. Yes.
Anakuambia mapema, shida yako usikii, unalala sana, unalala sana, unalala sana. Si wacha hii mwezi wa 11 usilale.
Amen.
Angalia mwenzako, mbona unataka kulala?
Bado nataka kulala hata hapa.
Hata hapa. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lazima tushinde. Lazima tushinde.
Amen. Amen.
Aliyesema utakufa, hautakufa mpaka matendo ya Mungu yanaonekana ndani yako, kwa watoto yako, kwa biashara yako, kwa kazi yako, kwa mpango yako.
Amen. Yes. Amen. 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 Yes.
Matendo ya Mungu, haki ya Mungu, neema ya Mungu iwe ndani yako.
Amen. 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 Amen.
Leo ni leo.
Amen.
Aliyekufunga kwa tabu inatoka hapa kwako inarudi kwao, inatoka hapa kwao inaenda kwao, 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 katika
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fire. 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 Jina la Bwana Yesu.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Paul aambiwa hii ni wakati mzito, ondoka usingizi, toka usingizi, toka usingizi.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Soma.
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru,
Ndio hiyo. Endelea.
kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu.
Amen.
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 Tuvae silaha za Mwenyezi Mungu, silaha za maombi, silaha za kufunga, silaha za kukemea, silaha za radi, silaha za neno.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Hiyo ndani yako.
Yes.
Utashinda.
Amen.
Utashinda.
Amen.
Kila mmoja hapa ana mambo yake.
Yes.
Yeye ndio mbeba maono ya maisha yake.
Amen.
Unaweza kubebea, wewe unabeba yako.
Amen.
Tetea yako.
Yes.
Pigania yako.
Yes.
Ni jamii yako. Ni wazazi wako.
Amen.
Ni familia yako.
Amen.
Ni ukoo yako.
Amen.
Ni kanisa hili la Faith Pioneer.
Amen. Amen. Amen.
Iombe. Ni viongozi.
Amen.
Ni mchungaji wako.
Amen.
Ni wanakwaya.
Amen.
Ni wana youth.
Amen. Amen.
Ombe. Hii ni neema.
Amen. Kwa jina Bwana Yesu.
Neema. Ya mwezi wa 11, ya mwezi wa 12.
Ndio Baba. Ndio Yesu.
Itembelee kanisa.
Ndio Baba.
Itembelee huduma.
Tembea Yesu.
Itembelee watoto yako.
Tembea Yesu.
Itembelee marafiki yako.
Tembea Yesu.
Itembelee kazi yako.
Tembea Yesu.
Itembelee maisha yako.
Tembea Yesu.
Katika
Jina la Yesu.
Salimia mwenzako, mwambie nafaa tuombe kweli.
Inafaa tuombe kweli.
Tuombe kweli.
Tuombe kweli.
Tusipoomba huyu adui ni mkali.
Tusipoomba huyu adui ni mkali.
Lakini sisi ni wakali kumuliko.
Lakini sisi ni wakali kumuliko.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sisi ni wakali kumuliko.
Sisi ni wakali kumuliko.
Zaburi 107.
Yes.
107 Psalms. Mstari wa kwanza hadi wa 10, alafu wa 14 kuendelea mbele.
Amen.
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 Hii sio kwenda mzaa wa mchezo. Tupa mzaa mbali. Maisha watoto yako, ndoa yako, boma lako ni ya maana. Weza kutoka iwacha.
Amen.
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 Soma.
Tasoma kitabu cha Zaburi 107 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Hey. Hey.
Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana
Na wasemi waliokombolewa Bwana kwa Januari mpaka mwezi wa 11, kila wakati wamshukuru Mungu. Kuna mwingine alikuwekea ajali na umepita.
Mungu. Yes. Amen.
Alikuwekea kifo. Karibu watu yako, karibu masomo, karibu elimu, lakini umefika mwezi wa 11.
Yes. Yeah. Yeah.
Sasa hii ni injury time kwa waganga na wachawi.
Amen. Amen.
Na nawaambia mwashukuru Mungu kwa sababu mwingine angekufa Januari, mwingine February, mwingine March.
Amen. Yes. Oh. Oh.
Mabaya ingetendeka, mikosi ingetendeka, balaa ingetendeka.
Hallelujah. Oh. Bwana Yesu.
Amepita mwezi wa 9, amepita wa 10, wa 11.
Oh Baba. Oh Yesu.
Ni kuomba na kumshukuru Mungu.
Bwana Yesu. Amen. Yes.
Amen. Usiogope kumshukuru Mungu ile amekutendea. Shukuru. Ile ingine unataka kupigania ni siri yako na Mungu na madhabahu yako. Lakini ile Mungu amekutendea, shukuru Mungu. Utajuaje ulishinda? Hata mimi nikishukuru Mungu, Mungu ananionea macho mbaya. Mungu yeye macho mbaya ile alikuokoa ama Mungu alikuokoa?
Ni Mungu aliniokoa.
Eh? Ukelo. Ni Mungu alikuokoa kwa ajali ama ni wewe ndio ule macho mbaya alikuokoa? Sasa lazima umsifu Kristo. Lazima ushuhuda wako umtukuze Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ndio Mungu akuinue mwaka ingi, Amen.
Nyingine. Amen.
Akamwambia mshukuru Mungu, na anapomshukuru Mungu akamwambia kuna mitego, kuna kifo, kuna giza. Wawe ni kila wakati tayari. Wanamshukuru wawe tayari pia kuo.
Oh.
Soma.
Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi, akawakusanya kutoka nchi zote.
Aha. Aliwakomboa katika mikono ya watesi, alafu walikuwa wana kazi, walikuwa na biashara, walikuwa na watoto, walikuwa na boma, walikuwa na maendeleo.
Yes.
Akakusanya akawabariki tena.
Amen. Amen.
Januari mpaka Novemba.
Amen.
Si wengi hapa mbarikiwa.
Yes.
Hata prayer request ile tuliweka hapa, kuna zingine wengine ni zote, zingine ni 10, zingine ni 6, si ni kweli?
Amen.
Na Mungu atakuacha baada ya kutendea makubwa kushinda hapo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawasanya. Wengine walikuwa na kazi, akawasanya akawapa kazi. Walikuwa ndoa, akawasanya akawapa ndoa, akawapa biashara, akawapa watoto, akawapa cheo, akawapa elimu, akawapa uzima, akawapa hai. Lakini adui alikuwa anajua huyu atakufa, huyu atafariki, atakuwa talaka, ataendelea, atajenga.
Yes. Eh. Eh. Eh.
Tunaendelea katika jina la Yesu. Hata waongee waseme tunaendelea.
Amen. Amen.
Tunaendelea.
Amen.
Tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunasonga mbele katika jina la Yesu.
Amen. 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 Jina la Yesu.
Soma.
Akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini.
Ndio hiyo. Amen.
Amen.
Akatoa yenyewe north, south, east, west. Maana yake ukifanya madhabahu, uongee na kufungia kwa north ili usiende north. Unaenda kufungia south ili usibarikiwe south ama usiende south. Wengine nafungia west, east. Wamejua ukienda east huko kuna baraka ya kazi, ya ndoa, ya biashara. Wanakufungia. Ni kama kuna watu wa Busia wamefungwa tu. Sengine kazi yao kubwa iko Nairobi, mwingine iko ng'ambo, lakini amefungwa na watu pale Mabare.
Yes. Eh, kabisa.
Mabare, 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 akiamuka kilala ni Mabare, Mabare. Hasa babu alimalizia Mabare maisha hapo. Babake hapo, nyanya hapo. Hasa watu wamezaliwa pia ni Mabare, Mabare, Mabare. Hapana, wengine wabaki Mabare na wengine watoke.
Amen.
Wengine watoke. Wengine watoke.
Amen.
Kuna wengine wa Nairobi, kuna wengine wa ng'ambo, kuna wengine wa Afrika, kuna wengine wa Mabare, kuna wengine wa kaunti.
Amen. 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 Amen.
Katika tunaomba roho ya ushindi shuke ndani yetu.
Jina la Yesu.
Kama ni wa Mabare abarikiwe Mabare.
Amen.
Kama na kutoka atoke abarikiwe huko nje.
Amen. Amen.
Katika
Jina la Yesu.
mwingine akatoa ndoto.
Kwa jina la Yesu.
Ndoto ya aina mbili inakuja, akatoa ndoto. Ameona rais wetu ule rais wetu aliyeshamaliza kazi ya urais sasa alitoka ikaingia Ruto. Sasa mwingine anatoa ndoto ako na Ruto. Mwingine anatoa ndoto ako na Uhuru. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndoto ile uko na Ruto letewa, si utaona Ruto kwa nyumba yako hata kwa maisha yako, lakini nakwambiaga hii msimu wa Ruto sasa kuna sehemu tu yako ni elimu, ni biashara, ni kazi, utabarikiwa.
Amen.
Na ile nakwambia ilishapita, tafuta Ndio nakwambia pastor, naona Mungu anatoa atuliwa zamani.
Mungu.
Ya hapana, Mungu anakuambiaga ile mambo ilishapita, ng'ang'ana mambo ya sasa na uelekee mbele. Usahau iliyopita.
Amen.
Ndio kama ya shule.
Iliyopita. Eh.
Wewe umeona na bibi zako. Unatoa ndoto unavaa uniform class 1.
Eh.
4, na wewe ulishamaliza. Maana yake unafungwa usisonge mbele. Watoto wasisonge mbele, maisha yako usonge mbele, ubaki huko nyuma.
Nyuma.
Na season imebadilika.
Imebadilika.
Salia mwenzako, ai, inaonekana hii mwaka inaenda mzuri.
Inaonekana hii mwaka inaenda mzuri.
Inaenda mzuri na mimi.
Inaenda vizuri na mimi.
Nitashinda.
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 Amen.
Amen.
Soma.
Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu.
Oh. Aha.
Nafsi yao ilikuwa ikizimia
Ikazimia. Walienda kila nchi, kila mtaa, mwingine Mauko, mwingine Blanda, mwingine Nairobi, mwingine si kaunti gani, lakini hakuona chochote kizuri.
Kizuri.
Walitangatanga. Lakini Mungu alikuwa anataka unapotangatanga tafuta Mungu ndio akutoe kutangata.
Isa. Kutangatanga.
Na utataka kwao, si upenda kwao. Kutangatanga ya ndoa, ya biashara, ya kazi, ya uchumi, ya elimu, si kupenda kwao. Kuna kitu ilifanya ndani yao, ndio ikafanya wakatangatanga, ndio ikafanya wakapotea, ndio ikafanya kuona talaka, ndio ikafanya wengine wakafa mapema. Soma.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
Ndio hii mwezi wa 11 wakamlilia Bwana katika dhiki zao, katika shida zao, katika kazi zao, katika ndoa zao, katika boma zao, katika maisha yao.
Yes. Bwana Yesu. Ndio Baba.
Leo Bwana
Akawaponya.
Na ndio leo. Wewe ndio maono.
Amen.
Leo tu yako, boma yako, ndoa yako. Bwana kuponye.
Amen. Yes.
Imani leo ishuke kwako.
Amen.
Wewe ndio unapokea roho ushindi ili ponye ndoa yako, watoto yako, kwa ile ofisi, kwa ile eneo, kwa ile kazi, ni wa jamii yako, ni wazazi wako, ni ndugu zako, ni dada zako.
Amen. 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 Amen.
Roho ya ushindi itembee ndani yako, ishuke ndani yako, ikutawala, ikuinue.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Akawaongoza kwa njia ya kunyooka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa.
Aha. Akaongoza katika njia ya kunyooka.
Yes.
January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen. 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 Amen.
Katika njia ya kunyooka.
Amen.
Walikuwa wamekuwa ajali, wamekuwa kansa, wamekuwa pressure, wamekuwa talaka, wamekuwa kifo, wamekuwa giza, wamekuwa mauti, lakini Mungu alinyorosha njia.
Amen. Yes. Bwana Yesu. Oh Baba. Yeah. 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 Bwana. Yes.
Kuna wengine hata mwaka huu wamelala, ambao ulikuwa nao.
Kabisa.
Ngeni jamii, ngeni uko, ngeni marafiki, ulikuwa nao na wamelala.
Wamelala.
Mbona uko mzima? Wengine hata mwaka huu, wengine hii mwezi wa 11. Zimetendeka.
Amen.
Mbona wewe? Mungu amekunyoroshea njia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akanyoroshea njia na akawaletea maono, wasirudi tena nyuma, wajue hiyo hali walikuwa wanateseka ni kwa sababu ya hii na hii na ile. 14 verse 14, the same chapter.
Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao.
Hey! Kupata njia zao zinyoroke, walikuwa wamekuwa giza na uvuli ya mauti.
Yeah.
Giza ya magonjwa, giza ya kifo, giza ya talaka, giza ya umaskini, giza ya kutokuoa, giza ya kutokuolewa, walikuwa giza.
Kabisa. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Na hiyo giza kuingia ndani yao, wakaekwa uvuli ya mauti.
Kabisa.
Baada ya giza ni uvuli ya mauti.
Mauti.
Kwanza walikaa giza. Ndio mwezi wa 11 wanakaa vikao, wakuwekea giza, na baada ya giza ni uvuli ya mauti. Na wanaapa kwa ile madhabahu yao, wanaapa kwa ile makafara yao, wanaapa kwa ile matambiko yao. Na wewe unakaa tu, watakuwekea giza, watachukua tu yako, taribu ndoa yako, maisha yako, wataribu akili yako, mikono yako, hatua yako. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Matendo ya Mitume 23:12. Sikiza leo vizuri sana. Na hii kwanza leo ukuwe mwombezi. Wacha kulala usingizi. Na mko usiku wa manane unachukua hata picha watu yako na uiombea. Unaombea mke wako pale ako hapo ako mbali unaombea. Kama hataki kuomba we omba. Kwa sababu wewe mbeba nini? Maono.
Amen.
Amen.
Soma.
Tasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 23 kuanzia mstari wa 12. Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa.
Ndio kuliko pambayuka, kama hajapambayuka ya kwa asubuhi, waliweka kiapo.
Yes.
Wakeka agano. Wakachukua picha za watu, nguo za watu, majina ya watu, ndoa yako, kampuni yako, tena wakaichukua wakaifanyia matambiko na kafara. Wakasema mtoto atamaliza shule, huyu atakuwa na ndoa, huyu ataoleka, huyu biashara itaendelea, hii boma itavunjika. Wanena mazito mabaya, wanakuwekea nini? Giza na uvuli ya mauti. Amen.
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 Paulo ndio huyu. Kwa Mungu anamtumikia, lakini kwa sababu ya kinyongo ya watu wanataka kufanya nini? Wameweka kiapo lazima afe. Na Paulo akasema baada ya mimi kufa nyinyi ndio mtaku. Soma.
Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo, ya kwamba hawatakula wala hawatakunywa.
Ndio hiyo, Hakuna kunywa. Wewe nikwambia funga, unaona kama utakufa kesho. Wauliza mwenzako anafungaga wewe?
Unafunganga.
Mwingine siku moja akifika siku moja ifika saa 6, jamaa anataka kufa tu kwa nyumba. Njaa inauma yeye, inauma yeye. Salimia mwenzako bwana wewe. Mimi naona unapenda kula sana bwana.
Napenda kula sana bwana.
Wewe. Wewe. Ndio chakula cha mwili lakini lazima uombe.
Amen.
Kama huyu mchawi au mganga huyu mwadui anafunga kwa sababu ya mtoto yako, kwa sababu ya kazi yako, kwa sababu ya mwanako, anafunga. Mbona usifunge? Wewe karanga mbona ufungi? Unakuwa tu karanga yote unamaliza, hata nyingine unashinda kuuza. Haleluya.
Amen.
Una bibi yako anakaa, watoto wako wanakaa, kazi yako inakaa, mbona usifunge iombe? Kwa sababu kuna adui naye anatafuta kwa hiyo mke, kwa hiyo bwana, kwa watoto, kwa ile kazi, kwa ile shamba, aweke giza ya mauti.
Kabisa. Eh. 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 Kabisa.
Leo najua hata kama unajaribu nusu saa, jaribu tu. Watu watoshani, jaribu hata kama amesema siku mzima, jaribu kile ufikake masaa 5. Kwa sababu ikijaa na siku 3.
Amen.
Wednesday, Thursday na Friday. Jaribu ko tu. Pia Mungu anashukisha baraka ya kufunga, wewe pia upatake hiyo baraka.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wanafunga, wanafanya kiapo. Jikatakata na visu na visu. Na wembe, damu zinatoka. Chinja kondoo, chinja ng'ombe, chinja mbuzi. Ili hiyo damu ikishuka, nyota yako iende. Upate uvuli ya giza na uvuli ya mauti. Soma.
Wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo ya kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Hapana, hapana. Aliyefunga atakuwa watoto yako, atakufua ndoa yako, atakufua harusi yako, atakuwa biashara yako, ashinde katika.
Akamatwe. Kamate jina la Yesu.
Tunamkamata sasa, tunamkamata sasa.
Kwa jina, kamata yeye, kamata huyo, apigwe, apigwe, apigwe.
Huyo adui wa giza, huyo adui wa giza, huyo adui wa giza, adui ya mauti, adui ya uvuli, na mipango yake, na kafara yake, tumarade, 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 tumarade.
Fire, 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 fire.
Giza ya magonjwa, giza ya madeni, giza ya presha, giza ya kansa, giza ya talaka. Moto, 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 tuma moto, tuma moto, tuma moto katika
Jina la Bwana Yesu.
wana hapa mpaka afe. Kuna mwingine ameapa lazima ukufe. Mcheza na hawa jamaa. Leo tunawashinda leo.
Amen.
Mimi hatafanya kazi, unaenda kwa kazi.
Huyo ataenda kwa harusi, tutaenda. Huyo ataenda kwa graduation tutaenda.
Amen.
Huyo atajenga, atajenga.
Amen.
Huyo ataoleka, ataoleka.
Kwa jina la Yesu.
Huyo atoa, atoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuya atakufa kesho, hakuna. Natuma roho ya ushindi. Enda guzo la mama, guzo la kijana, roho ya mauti.
Amen. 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 Amen.
Out, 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 out.
Amen. Toka, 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 toka.
Wanafanya, wanatenda yao, lazima tunatirisha damu ya Yesu kwa hii madhabahu takatifu.
Katika jina la Yesu.
Na hiyo damu iweze kufanya kazi.
Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Malaika wa usiku wa vita afanye kazi.
Amen. Fire. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waka hapa. Endelea.
Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40.
Vikundi. Sasa hiyo wakae mmoja mmoja, wanakaa ili Paulo afe.
Vikundi kabisa.
Amen. Na wakitaka Paulo afe kwa sababu gani?
Amen.
107, Psalm 107 verse 14. Tunarudi huko na huko. Shika hapo na upande hii.
Tasoma 107 verse 14.
Ehe.
Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao.
Ehe. Ndio hiyo. Wale kwa giza na uvuli wa mauti, na alipotoa huko akayavunja mafungo yao.
Amen.
Ndio hilo alikuwa anataka kuwekea Paulo.
Yes.
Wekee giza na uvuli wa mauti.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Na ndio iko saa hii vikao vimetengenezwa.
Amen.
Hawa walikuwa 40. Wala wanatafuta nyumba yako tu, watu yako, kazi yako, ndoa yako, maisha yako. Wako 40 wamekaa mahali. Wengine kwa makaburi, wengine kwa nyumba yao mahali. Amen.
Amen.
Amen. Ndio ukitoa ndoto umeona nyoka usiku.
Amen.
Hizo ni madhabahu. Mtu anafanyia madhabahu kuchukua nyota yako. Ambia mwenzako, wewe utaomba kweli?
Leo utaomba kweli.
Hii vita ni mzito.
Hii vita ni mzito.
Amen.
Amen.
Paulo aliposhinda au 40, akiwa alikuwa na shida kwa tumbo. Akaenda akaambia Mungu, nimeomba wengine wamepona, wengine wamefanikiwa, wamebarikiwa, lakini mimi na shida kwa tumbo. Mungu alimwambia neema yangu inatosha.
Amen.
Na kupitia kwa shida utukufu wangu utainuliwa.
Yes.
Kuna mambo lazima upite kwa shida ndio Yesu apewe utukufu.
Amen. Yes. Amen.
Kwa hivyo usijue unapita kwa shida gani, hautakufa, utashinda.
Kabisa. Amen.
Utashinda. Hii sehemu ya ndoa, ya kazi, ya biashara.
Amen. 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 Amen.
Unang'ang'ana na kataa, unang'ang'ana na kataa, jua kwamba haya ni mapito ya kumwinua Kristo.
Amen. Yes. Yeah. Yes. Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Soma.
Zaburi.
Is the same Zaburi, endelea.
Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungu yao.
Hey. Hey.
Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu.
Hey. Maajabu ya fadhili zake ya nini? 2025 November.
Amen. Yes.
Amekupa siri ya usiku, amekupa siri ya maombi, amekupa siri ya kujitakasa, amekupa siri ya kumjua.
Yeah. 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 Yeah.
November, November, November.
Amen.
Wameweka kikao, weka ibada
Amen.
ya Kristo ndani yako.
Amen.
Utawashinda, atakuwa 40 utawashinda.
Amen.
Kweli walikuwa 450, naye peke yake alishi.
Alishinda.
Kwa Esther ilikuwa Esther na Mordekai. Waisraeli wote wanalia kwa mitaa. Hao wawili walifanya Israeli yote wakombole. Wewe ni mbeba maono ya familia yako, kwa ile kampuni, kwa ile biashara, kwa ile kazi, kwa ile boma, wewe ndio mbeba maono.
Amen.
Wachana na mambo ya kila mtu ama mambo yake hapo.
Yes.
Ng'ang'ana yako.
Amen.
Ile itakusaidia wapi?
Hakuna.
Wewe na mtoto yuko Nairobi anagonjeka. Ndoa yake ina shida, kazi yake ina shida. Unaangalia ya nini? Wewe angalia ya
yangu.
Hii ni wakati wa mwisho. Kila mtu anaweka imani kwa nini? Kwa laini yake. Ila kuja mshuhudie Kristo, asante kunikomboa hii mwaka wa 2025. Ningekufa, ningefilisika watu wangu, lakini umewarehemu.
Amen.
Unajua tukikuja hapa lazima kila mmoja azame kwa maombi. Ilibidi Paulo aambie wateule. Akawaambia wameweka kiapo. Wamekaa kikundi, hata kwako watu yako wamekalia kikundi. Hiyo boma yako kuna kikundi imekaa, kwa hiyo boma yako hiyo. Waoni lakini iko mahali. Kwa sababu ya boma lako, kwa sababu ya watu yako, kwa sababu ya kazi yako, kwa sababu ya biashara yako, kwa sababu umejenga, kwa sababu watu wanasoma, wengine wameoleka, wengine wameoa. Wanakalia hata akili yako ili haribu akili yako usiombe. Wanakalia hata mikono yako, mikono isipate pesa. Unaona mtu alitoa ndoto, amenyang'anya pesa ama kitu imeuma mikono yake. Ni mikono yake imekaliwa isipate pesa. Kwa sababu una nyota ya pesa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Amen.
Worship. Worship, kuchukua matoleo yako dakika fungu la 10 la shukrani ukileta mbele hapo. Unapo worship. Kuwa na imani, usio ng'ang'ana maisha yako. Leo ni leo, leo ni leo. Leo ni leo, ni leo kwako, kwa watu yako, baba lako. Mungu anakuacha. Leo Mungu anakurudia, anakutakasa, anakurehemu.
Simama mwenyewe, simama Baba.
Simama mwenyewe Bwana.
Unaombea fungu lako, unaombea sadaka yako na dedication yako, iombe, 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 iombe.
Simama mwenyewe. Simama mwenyewe Bwana. Simama. Simama mwenyewe Bwana. Mwenyewe. Simama mwenyewe Bwana. Mwenyewe. Simama mwenyewe Bwana. Mwenyewe. Simama mwenyewe Bwana.
Kwa matoleo ndoto yako.
Simama mwenyewe Bwana.
Abraham akatoa matoleo ya kulinda watu wake.
Simama mwenyewe, simama mwenyewe. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe Bwana. Mwenyewe. Mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana.
Amen, amen. Sadaka yako fungu la 10, matoleo yako ni ufunguo ya watu yako ya mwezi wa 11.
Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe, simama mwenyewe. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe Bwana.
Haya, kwaya wimbo mbili, wimbo tatu kwaya.
Simama mwenyewe Bwana.
Asante kwa kwaya, wimbo tatu, karibu. Waambia matoleo yako ni ufunguo ya mwezi wa 11 na 12. Kuna mwingine ametoa sadaka ya kuku, ya ng'ombe na pesa kwa sababu ya mikono yako, kwa sababu ya watu yako, kwa sababu ya baraka zako. Leo tunashinda kwa damu ya Yesu. Ile madhabahu alitengeneza tunakuivunja na kuibomoa. Kama alitumia matambiko, alitumia agano, akatumia pesa, leo Sadaka yako, ombi lako, ibada yako itakutetea leo. Amini, amini. Wateja wako lazima wakurudie. Wakubwa wako wa kazi wa biashara lazima wakurudie leo. Wale wanatuma giza hata kwa wakubwa, wanatuma giza kwa wateja wako. Wakikuja pale
Utapata bure, umefungwa na laana, utafunguliwa, umetekwa nyara nafsi yako, utawekwa huru. Ukija kwake Yesu, hakuna malipo, chochote utakacho, ni bure bure. Ikiwa ni uponyaji, utapata bure. Umefungwa na laana, utafunguliwa, umetekwa nyara nafsi yako, utawekwa huru. Ukija kwake Yesu, hakuna malipo, chochote utakacho, ni bure bure. Ikiwa ni uponyaji, utapata bure. Umefungwa na laana, utafunguliwa, umetekwa nyara nafsi yako, utawekwa huru. Kwake Yesu, hakuna malipo, chochote utakacho, ni bure bure. Ikiwa ni uponyaji, utapata bure. Umefungwa na laana, utafunguliwa, umetekwa nyara nafsi yako, utawekwa huru. Ukienda kwa mganga, masharti utayapata. Kisema uvue viatu haraka sana umevua. Kisema uketi chini mara moja utaketi. Nataka nikueleze unalani maisha yako. Ukija kwake Yesu, hakuna malipo, chochote utakacho, ni bure bure. Ikiwa ni uponyaji, utapata bure. Umefungwa na laana, utafunguliwa, umetekwa nyara nafsi yako, utawekwa huru. Ukienda kwa mganga, masharti utayapata. Kisema uvue viatu haraka sana umevua. Kisema uketi chini mara moja utaketi. Nataka nikueleze unalani maisha yako. Ukija kwake Yesu, hakuna malipo, chochote utakacho, ni bure bure. Ikiwa ni uponyaji, utapata bure. Umefungwa na laana, utafunguliwa, umetekwa nyara nafsi yako, utawekwa huru. Ukija kwake Yesu, hakuna malipo, chochote utakacho, ni bure bure. Ikiwa ni uponyaji, utapata bure. Umefungwa na laana, utafunguliwa, umetekwa nyara nafsi yako, utawekwa huru. Ukienda kwa mganga, masharti utayapata. Kisema utoe pesa, hata shamba utaliuza. Kisema utoe ng'ombe, hata kondoo utapeana. Nataka nikueleze unalani uzao wako. Ukija kwake Yesu, hakuna malipo, chochote utakacho, ni bure bure. Ikiwa ni uponyaji, utapata bure. Umefungwa na laana,
Makofi, makofi. Kwa simama hapo tu. Piga makofi kabisa kwa wanakwaya. Wapokee upako ya Jumapili ya leo. Amen. Haleluya. So mimba vizuri. Amen. Ataimba ingine moja ndio mfurahi zaidi. Mtoe ile mzuri kabisa. Sasa hii Chebuche uriena uko la kapo hii. Eka hapo katikati. Usikuje unasumbua hao hapa. Wewe furahia tu huko. Ukitolea hapo katikati. Songeza kidogo mbele hapo. Hata Disemba ya watoto sitakubali mzunguke vile kwa mnafanyaga hapo. Mtatolea hapo mkiona watu wakiche. Senge mtame katika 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 wewe unakuja na peana kaperemene ka shilingi 5. Unazuia asicheze. Nasikia Chebuche? Alafu watoto hapana, hata kama unatembea na peremende, weka peremende na pe. Kwa sababu mtoto wako siku ya Christmas utamnunulia peremende peke yake. Sasa huyu wetu ukikuja hapa unang'ang'ana wewe cheza cheza, umeshuka nywele mzuri, unang'ara, unameremeta na nguo ni ya bei kali, unakuja unatupa kwa peremende hapo. Ni mzuri tupe peremende na utupe na pe. Sengine ataanza kunona kitabu ama text, si ndio? Sasa ya leo kwa nataka kuimba mmoja mzuri. Wewe nyamaza hapo. Amen. Ile itatoka hapa si ni kwa peke yake. Kuna washiriki wetu wawili, wote ni washiriki wetu wazuri sana. Nyumba Bernard amekwama. Na bibi yake amekwama. Si wacha tutoe kitu tuchukue watu watano wa sita waenda wamuombe. Na pia wambariki na kitu ya kutumia. Kuna mgonjwa kumbe baba katika Yesu pona na kumbe njaa ndio shida. Sasa muombe na pia apokee kitu kwa tu. Nimesema mbaya? Najua unanikanushaga lakini hakuna shida, mimi niko na wewe tu ni mtoto yangu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ya kwaya, si ya kwaya, ni ya tunaenda huko. Tunatuma watu watano. Kweli wamekwama? Ule mama amekwama, sikudanganyi. Aya, Bernard pia tumbo imeanza mwezi jana. Mpaka sasa tembei. Tumbo inasumbua, si ni kweli? Na tungeenda wiki jana, lakini sasa tulikuwa na shughuli mingi. Najua wiki ijayo na kufunga siku 3. Sasa sitakuwa nafasi ya kutuma watu waende huko. Wacha tutume watu wakati hii wiki hii. Niko uzuri ama niko ubaya? Sasa kwa muimbe kabisa, sasa tena mmesikia sasa inaenda pande ile, sasa mkatae kuimba. Muimbe kabisa mzuri. Mungu atubariki, sisi watabariki wale na bariki wanakwaya na bariki washiriki. Si ni mzuri? Si ni mzuri? Amen. Hapo hata ukipiga vigelegele ni hapo. Hapana shika mkono ya mtu hapa. Ya 25 kuja hapana kuna kushika mtu wetu hapa. Niko na nyinyi wakati huu. Wengine wanakatika tu wanafurahia vizuri, wanafurahia maombi hiyo. Hasa watu wameingia huko mbele wamefunika watoto tuoni. Karanga hiyo utatolea tu hapo ukiona mtoto hapo. Ndio hata video ikichukuliwa inachukuliwa wewe na mtoto. Sina kwa mzuri. Lakini sasa wote tukuja hapa tufunike watoto, wataonekana kweli? Anthony Karanga ndo kuna kichwa. Amen. Haya, imewaka moto ndio inakuja. Inakuja, sijui imefika Korinda. Inakuja, imeingia township, imeingia Mauko. Imefika hapa, haya twende.
Kwa sababu unaona kama hutaki kuweka haraka.
Hakuna siku hata moja Yesu aliniacha.
Kolo kolo. Haya, njoo kama unampenda Bernard na mke wake, Bernard na mke wake. Yo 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 yo.
Wanaotaka maisha yaliyo bora, wanaotaka uzima wa milele. Kabla sijateswa mimi sikujua Mungu, Mungu wangu aliniokota ndani mwa kaburi. Jamaa na rafiki zangu walinitoroka, hakuna siku hata moja Yesu aliniacha.
Kwa roho safi, kwa roho safi. Ambia mwenzako amuka atoe, amuka atoe.
Wanaolia baraka watoto, wanaotaka ndoa yenye amani,
Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo.
wanaotaka maisha yaliyo bora, wanaotaka uzima wa milele. Wanaolia baraka watoto, wanaotaka ndoa yenye amani,
Waambie watu wetu.
wanaotaka maisha yaliyo bora, wanaotaka uzima wa milele.
Baraka ya ndoa ya mema. Fungua moyo wako kwa roho safi, roho safi.
Kabla sijaona nikiteswa sikujua Mungu, mambo mengine yanatendeka ili nijue Mungu. Adui amenichimbia shimo, sitaogopa. E Bwana Yesu yu karibu na ataniokoe.
Makofi, asante wanakwaya. Mungu abariki wanakwaya. Usijali, wanakwaya mimi niko na nyinyi. Hii ni ya huko, lakini upande yangu niko na nyinyi. Amen. Iko haleluya. Bole mama, achane hiyo mama bwana. Na ni mzee kweli. Lakini ana fungu lake la kumi anatembea tu anakuja mpaka kwangu. Bwana ambia mama hakuna haja. Tawe. Kwa kulia wanasema iwezekani, ndio inasema namna gani? Wengine wa hapa, wengine ni tawe. Naambia hapa hapa hapa. Yangu ndio hii. Na ametembea kwa peke yake kwa barabara, hata gari za kugonga yeye. Lakini Mungu anampitisha kwa barabara. Kwa sababu roho yake anaona akitolea Mungu sehemu yake ya matoleo itabariki maisha yake na watu wake, na Mungu atamuongezea masiku. Na bado masiku anaongezea watu. Amen. Haleluya. Anabidii sana. Na sisi pia sehemu kama kanisa pia ile tumebarikiwa pia tunawabariki pia. Na kama wajukuu wake kutoka na mbariki pia, sisi kama kanisa tulimpenda, tunazidi kumpenda. Kwa hivyo tunawatembelea.
Amen.
Si ni mzuri?
Amen.
Si ni mzuri?
Amen.
Kwa hivyo tupokee roho ya ushindi.
Ya ushindi.
Yesu alipoangalia wanafunzi wanahangaika teseka, akawaambia hayana paa. Lakini ikifika siku fulani atakuja kushukisha nguvu zake. Wapokee ushindi wa Roho Mtakatifu ambaye atawalinda kwa vita ya madhabahu. Si wapokee roho ushindi kwa mwezi wa 11.
Amen.
Pokea roho ushindi, pokea roho ushindi, pokea roho ushindi katika jina la Yesu.
Amen.
Eneo kazi yako, eneo watoto yako, eneo biashara yako, pokea roho ushindi.
Amen.
Haleluya. Alikuwa anafikiri utaanguka, hakuna kuanguka. Alikuwa anafikiri utajenga, hakuna utajenga. Alikuwa anafikiri utaendelea, utaendelea.
Amen.
Roho ushindi ikiwa ndani yako, Roho Yesu ikiwa ndani yako, Roho neema ikiwa ndani yako, Roho neema ikiwa ndani yako, utashinda, utashinda, utashinda.
Kwa jina la Amen.
Watu watengeneze vikundi vyao, utashinda.
Amen.
Wakatengenezea Paulo vikundi ili wammalize.
Kabisa.
Wamwekee giza na vule mauti. Giza atakuwekea giza ya magonjwa, ya talaka, kutoleka, kutokoa. Giza kwa kazi yako iharibike, kwa maisha yako yaharibike. Giza yenyewe atakuwekea magonjwa fulani kwa sababu unaenda itibiki. Pressure, cancer. Wengine wanatibiwa lakini hutibiwi kwa sababu yako si yako ni ya giza. Kwa sababu ya giza iko ndani yako, ukiangalia ugonjwa uko ndani yako, dada yako, ndugu yako, mama yako, baba yako wana the same ugonjwa. Hiyo kwa haki ya kawaida inakuaga ni giza ile iko kwa hiyo ukoo, kwa hiyo familia. Amen.
Amen.
Kuna hata giza hata ya HIV. Ambao unakuta vijana wote, wasichana, binti wote wameoleka ama wameoa ama wako namna gani, unakuta wote kifo chao ama madhara iko ndani yao ni HIV. Si kawaida. Mbona wote? Ni giza waliowekewa kwa aina eneo hiyo ili wapate iwaue, ili wapate kansa iwaue, wapate ajali iwaue, wapate pressure iwaue. Lakini Yesu ni mwaminifu.
Amen.
Ukimwamini kwa hata ina ugonjwa gani, atakupa uhai, atakupa uzima.
Yes. Amen. Amen.
Wamesema utaendelea, hata kwa hiyo HIV anakuponya na unaendelea kuishi.
Amen.
Hiyo kansa anakuponya unaendelea kuishi.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vita vya madhabahu ya mwezi wa 11.
Yes.
Esther aligundua siri ya maombi.
Yeah.
Mordekai aligundua siri ya maombi.
Hallelujah.
Danieli akagundua siri ya maombi.
Yes.
Esther 8:11.
Tasoma kitabu cha Esther mlango wa 8 kuanzia mstari wa 11. Katika barua hizo mfalme aliwaruhusu Wayahudi wakusanyike katika kila mji na kuzisimamia Maisha zao na kuangamiza na kuua na kulifisha jeshi lote la watu na la jimbo watakalowaondokea.
Wale alikuwa roho walipishe kwa sababu walikuwa wamewekewa hiyo, walikuwa wamewekewa roho ya kinyongo, roho ya kifo, ya talaka, roho ya kutokuendelea. Lakini sasa baada ya kuomba Esther, Mordekai akaomba, kwa siku tatu, ile maneno mabaya yalibadilishwa, yalipanguliwa, katolewa ile kifo, katolewa ile kansa, katolewa ile pressure, ikatolewa maskini, ikatolewa kukosa na akili, ikatolewa kutokuoa, kutokuolewa, ikatolewa ile roho chafu, kutokuwa na kazi, kutokujenga, kutokuwa na shamba. Soma.
Siku moja katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero, yani siku ya 13 ya mwezi wa 12.
Tarehe ngapi?
Tarehe 13.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 12.
Ndio alikuwa amekuwa kinyongo, kifo, mauti, kansa, pressure, talaka, mikosi, visirani, balaa. Lakini akaipangua mwezi wa 11 akiomba.
Amen.
Soma.
Nakili ya andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote na kwa Wayahudi wawe tayari siku ile ya kujilipizia kisasi juu ya adui zao.
Juu ya adui yao. Tarehe 13 mwezi wa 12 walikuwa wamewekwa kinyongo, wamewekwa kifo, wamewekwa ajali, wamewekwa talaka, wamewekwa maskini, wamewekwa balaa, wamewekwa giza, giza ya wachawi, giza ya waganga, wamewekwa kafara, wamewekwa malalamiko. Wakaambiwa jiandae, jiandae, jiandae. Ndio sasa jiandae kwa sababu ya Disemba. Kesha watu yako, kesha ndoa yako, kesha boma yako, kesha kazi yako ni sasa. Ili wabadilishe ile agano ilikuwa imewekwa kifo, watolewe kwa ile giza ya mauti. Amen.
Amen.
Walikuwa wamewekewa. Hata wewe leo tunaomba roho ushindi shukrani yako.
Yes.
Ile giza uliwekewa aina mbalimbali, Mungu akutoe hapo, uponyoke kutoka hapo, na Mungu akuinue.
Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.
Abariki watu yako, abariki kazi yako, abariki biashara yako, abariki ndoa yako, watu walio primary, walio secondary, walio nursery, college, university, wote wabarikiwe.
Yes. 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 Bwana Yesu. Ndio Baba.
Kwa hiyo msimu mwezi wa 11 Disemba, wakiingia mwaka 2026 wanang'aa, wanang'aa, wanang'aa kipaa.
Amen. Amen.
Ambia mwenzako nenda kupaa kuanzia leo.
Nenda kupaa kuanzia leo.
Napaa kuanzia leo.
Napaa kuanzia leo.
Napaa kuanzia leo.
Napaa kuanzia leo.
Nang'aa kuanzia leo.
Nang'aa kuanzia leo.
Roho ushindi iko ndani yangu.
Roho ya ushindi iko ndani yangu.
Roho ushindi iko ndani yangu.
Roho ya ushindi iko ndani yangu.
Iko kwa watu yangu.
Iko kwa watoto wangu.
Kwa kazi yangu.
Iko kwa kazi yangu.
Iko kwa ndoa yangu.
Iko kwa ndoa yangu.
Kwa boma yangu.
Kwa boma yangu.
Roho ushindi.
Roho ya ushindi.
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 Katika Baba, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Bwana Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu.
Una uwezo na mamlaka Jehova.
Ndio Baba.
Asante kutulinda Jehova. Kuanzia Januari mpaka mwezi wa 11 kwa mapito Baba. Kwa njia kwa mababa mbalimbali, kwa giza mbalimbali.
Bwana. Ndio Bwana. Bwana Yesu.
Umetulinda Baba.
Ndio Baba.
Umeturehemu Jehova. Tumeona mkono wako.
Bwana Yesu.
Tumeona nguvu zako.
Simama. Ndio Bwana.
Tumeona rehema zako.
Ndio Yesu.
Tumeona ushindi wako.
Ndio Baba.
Tumeona kibali yako. Tunaomba roho ushindi.
Bwana Yesu. Ndio Bwana.
Tunaomba roho ushindi. Kwa mwezi wa 11, kwa masomo, kwa uchumi, kwa kazi, kwa ndoa Baba.
Ndio. Ndio Bwana. Bwana Yesu. Mfalme Yesu. Ndio Baba. Ndio.
Uliona Baba, wanafunzi wako walikuwa mbalimbali, walikuwa wanahangaika, walikuwa wanalia, wakiwa na uchungu, wakiwa na huzuni, wakiwa na Wengi walijificha, ukawatokea, ukaomba Baba, leo ushindi, leo ushindi ya kuwalinda mwezi wa 11 na 12, uliona Esta, Mordekai na Wayahudi yote, ukawaambia mwezi wa 11 watapokea leo ushindi, leo ushindi, utalinda maisha yao mpaka Disemba.
Bwana. Bwana Yesu, Bwana, Bwana, Bwana Yesu, Baba, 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 Bwana Yesu, ndio Bwana, ndio, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana, Bwana Yesu, Baba yangu, ndio, Bwana, oh Yesu,
Kila mmoja hapa ameingia mahali hapa, angalia watu yake, angalia masomo yao, angalia ndoa yao, angalia vigo vyao, angalia mwili wao. Wengi wanaumia giza magonjwa, giza talaka, giza presha, giza msirani, giza balaa, giza ajali, aina yote ya giza, uvuli wa mauti ile kwa ndani yao,
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Tunavunja zote, tunavunja hizo ila maroho zote kwa jina la Yesu.
hiyo uvuli wa mauti kwa tumbo yao, kwa kichwa yao, kwa shamba yao, kwa ndoa yao, kwa elimu yao.
Tunavunja hizo maagano, hiyo mapepo, maroho zote, kataa yote, tunavunja hizo jina la Yesu.
Uvuli wa mauti, uvuli wa mauti, uvuli wa mauti, haina wachawi, haina wachawi, haina matambiko, haina makafara, haina uganga.
Kataa.
Hawataki wasome, hawataki waende ng'ambo, hawataki waendelee. Hiyo uvuli wa mauti, uvuli wa mauti, uvuli wa mauti kwa miguu yao, kwa tumbo yao, kwa mikono yao, kwa macho yao, kwa akili yao, wengine pesa yao iliwekewa uvuli wa mauti, wakashika mikono yao, wakashika mikono yao, wakawekewa giza ya uvuli wa mauti. Wengine Baba, tumbo yao, tumbo yao iliyoko fibroids, ikawekwa chuma, wakawekewa giza ya uvuli wa mauti, ya talaka, ya tasa, ya tasa, ya magonjwa, ya presha, ya sukari, ya malaria, ya HIV, ya laana. Kataa, kataa kila vuli ya mauti, kila vuli ya mauti, kila vuli ya mauti. Iko north, iko south, iko east, iko west. Hiyo vuli iko barabara, kwa barabara, kwa gate, kwa nyumba yako, kwa watoto yako, kwa elimu yao, biashara yao, bwana yako, mke wako. Hiyo vuli ya mauti, vuli ya mauti, vuli ya mauti, kemea vuli ya mauti, hiyo giza ya majali, ya laana, ya sirani, ya mwanafunzi, giza ya mauti, akili yake, nywele yake, nguo yake, nguo yake, jina yake, majina ya kazi, majina ya biashara, majina ya ndoa, majina gari yako, pikipiki yako, boma yako, mji yako, ukoo yako, familia yako, dada zako, ndugu zako, wazazi, ndio hiyo. Kemea vuli ya mauti, kemea vuli ya mauti, kemea vuli ya mauti, kemea vuli ya mauti, aina yote, vuli ya mauti, aina yote, vuli ya mauti, aina yote, vuli ya mauti, neema inaenda, inaenda. Ndio hiyo, hiyo, ndio hiyo. Kemea vuli ya mauti, kemea vuli ya mauti, kemea hiyo giza, hiyo giza, mtoto yako, ile kwa tumbo, kwa tumbo, kwa tumbo, kwa tumbo, kwa tumbo, vuli ya mauti, kwa tumbo, vuli ya mauti, kwa tumbo, vuli ya mauti, kwa kichwa, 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 vuli ya mauti, kwa mikono, vuli ya mauti, kwa mikono, vuli ya mauti, kwa mikono, vuli ya mauti, kwa miguu, ndio hiyo mbaya, hiyo vuli ya mauti, kwa miguu yao, miguu yao ikamatwa, miguu yao ikamatwa, kemea, tumaradi, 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 kanusha, angua, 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 madhabahu yao, agano yao, tambiko yao, kafara yao, angua, ndio hiyo, wewe, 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 toka huko, chomeka, chomoka, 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 wewe vuli ya mauti, chomoka, chomoka, wewe vuli ya mauti, chomoka, chomoka, wewe vuli ya mauti, toka, toka, wewe vuli ya mauti, uvuli ya kansa, uvuli presha, uvuli ya wanyama, uvuli ya ajali, toka huko, toka, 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 toka. Eh. Omba utaka mji wako. Omba, omba.
Moto, moto, moto. Kila roho zote.
Fire, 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 fire madhabahu, fire, fire, kila roho, fire, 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 kila roho, fire, fire inashikwa hivi, fire, fire, kila roho ya kuzimu, kila mapepo ya kuzimu, ya maroho, hizo maroho za mchana, hizo maroho za giza, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, uganga, adui, natuma radi, natuma kila roho ya wachawi, ya giza, ya mauti, ya giza, ya kivuli, changa, kila mapepo ya kuzimu, kila mapepo ya uchawi, kila majini, ya majini, ya mapepo ya tumbo yao, kisirani, kila maroho, hizo maroho wanaeka kwa vikao yao, tunakataa vikao vyao, maneno yao, ndimi zao, laana zao, tunarejesha na tuma malaika kwa vita ansi yao, kuharibu sasa kila roho, kila maroho, kila maroho za giza, za mauti, za visani, za mikosi, za laana, kila uchawi inaenea ndani yao, navunja, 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 navunja kila roho ya ukuta mbele yao, ya ukuta, ya giza, ya kivuli cha uchawi, nabomoa mchana, navunja hizo ngome, hizo ngome, hizo ngome, moto nachomeka kila adui anayesimama, kila uchawi, hiyo ukuta wanaweka kwa vikao, wanakaa kikundi kunena mabaya, tunakanusha midomo yao, laana zao, uchawi wao, maadui navunja hizo maroho, hizo maroho, malaika kwa vita, ansi yao kuharibu miungu yao, ya uchawi yao, ya majini, ya magonjwa ya tumbo, kila aina ya maradhi, kila aina ya uzale, kila aina ya majini, karibu ya mitungi ya wachawi, mairisi nabomoa kila irisi yana yao, kila maovu, kila giza ya mauti, anaboa, pata, avunja, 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 avunja kila roho ya uta, kila roho ya nasa, kila roho ya giza, kila roho ya wivu, kila roho ya tawala, tawala, avunja, tuma, labda, hiyo, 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 kila roho, kila roho, kila roho ya wachawi, kila roho ya majini, hiyo, naribu, hiyo, atabanga, kila roho, chomeka, kila roho ya giza, kila roho ya giza, hiyo, hiyo, maro, haribu, haribu, uchawi, uchawi, hao, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, na wakai, kila roho ya majini, kila roho ya mapepo, kila aina ya uganga, kila aina ya wachawi, kila aina ya kivuli, kila aina ya madhabahu ya kusema, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya washangazi, ya ujomba, kila roho, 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 kila roho ya wachawi, ya wachawi, nachomeka, kila jini, kila jini, kila jini, kwa tumbo yao, hasira, kwa tumbo yao, toka leo, huyo mchawi, huyo mchawi, agiza, anaharibu kazi yao, anaharibu boma zao, anaharibu maisha yao, leo, kataa, leo, tunavunja kila roho, kila ukuta, kila ukuta, mbele yao, visirani, wala, navunja kila ngome, kila ngome, kila ngome, ndio, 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 ukuta mbele yao, visani, naondoka, ya giza, ya giza, kivuli cha magonjwa, kila pepo na magonjwa na tumbo, kataa, vunja, kila roho, navunja, hiyo giza, hiyo giza, hiyo kivuli, changa, tuma, radi, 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 haribu uchawi, haribu majini, haribu uganga, haribu miungu yao, ndio hiyo, chomeke, kila roho, chomeka, weka, kila roho, moto, chomeka, achomeka, kila giza, kila mauti, nasema kinyume, kataa, avunja, avunja, vunja, vunja hiyo, vunja, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, ya wachawi, waganga, madhabahu, kuzimu, enda, kuzimu, enda, kuzimu, kila roho, kataa, vunja, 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 ya ukuta, mbele yao, sani, mbele yao, giza, mbele yao, kuta, mbele yao.
Moto, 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 moto. Moto!
Kila roho chomeke, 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 chomeke. Hizo maroho zote zinachomeka. Wanaekana kunena mabaya kwa jina la kataa na vunja yote na mudisha. Hizo maroho zinachomeka, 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 zinachomeka. Hizo maroho zote za kuzima, roho za baharini. Kila ukuta mbele yao tunavunja, tunabomoa, tunavunja kwa damu ya Yesu.
Kila ukuta mbele yao navunja. Haya, ndio hiyo. Moto, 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 moto. Kila roho, ndio hiyo. Kila roho, kuta mbele yao. Kila nasema haribu, haribu, haribu. Ujanja wa giza, ujanja wa mauti, kila msani, kila mikosi, kila laana, kataa. Nakataa kila roho, hiyo roho, hiyo maroho, hiyo maroho ya giza, kila nguvu za giza, chawi, kataa, kila roho ya giza, navunja hizo maroho, hizo maroho katika jina la Yesu, nakuja, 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 haribu, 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 kataa, nakataa, vunja, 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 kanyaga kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi wa giza, wa mauti, msango, nakataa kila maroho, kila maroho zote natawala, kila maroho nainuka, kila maroho nasimama ndani yao, kuleta mabaya, jina la Yesu, navunja, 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 navunja hizo nguvu za giza, hiyo madhabahu ya kuzimu, hiyo madhabahu ya kuzimu, hiyo madhabahu ya ukoo, madhabahu ya anga, madhabahu ya kwela, mapepo ya kuzimu, mapepo wa anga, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, maza, ndio moto, kataa hizo nguvu za giza, hizo nguvu za wachawi, hizo nguvu za mauti, hizo nguvu za giza, kila mauti, kila mauti, kila mauti, kila mauti, kataa, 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 vunja kila roho zote
Katika katika Next omba, asante.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Kristo, tunasema ni asante. Bwana, ni asante kwa hii siku hii ya leo ambayo ni Jumapili hii, ambayo ni Jumapili ingine ya kuvunja kila maroho zote, ya kuvunja kila laana zote. Asante Bwana wa majeshi, ni wewe Kristo unayestahili sifa na kuinuliwa na kutukuza Bwana. Naika umati huu mikononi mwako. Asante kwa sababu amelisikia neno lako ambao Bwana limegeuza nia yao, limegeuza mawazo yao, limegeuza maisha yao.
Ndio Bwana. Yes.
Kuanzia sasa ona mkono wako Jehova. Hii kuanzia mwezi huu wa Novemba Bwana, ili mpaka wa Disemba Bwana, Mungu we pamoja nao, uzidi kuongoza kila moja, tawala maisha yao Mfalme, kutana na mahitaji yao, kutana na shida yao Jehova. Yesu waguze Bwana, tembea pamoja nao, waope neema yako iwatawale mchana leo. Naomba Roho Mtakatifu Bwana awe juu ya maisha yao. Tunasema ni asante Yesu, kawabariki na Yesu kawainue, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba.
Tukae chini. Chukua dakika moja tafakari. Pokea roho ushindi ambayo Esther na Mordekai walipokea ikaukomboa Wayahudi wote. Esther alipokea roho ushindi. Mordekai alipokea roho ushindi. Na Wayahudi wote wakapokea roho ushindi. Baada ya kufunga na kuomba, walikuwa wamewekewa vita, kifo, mauti, tarehe 13 mwezi wa 12. Lakini mwezi wa 11 waliweka nguvu ya kuomba. Walipoomba sana walishinda vita ya Disemba tarehe 13. Hata weke vita ya maombi kwa hii mwezi. Wamekuwekea vita mwezi wa 11 na 12, utashinda kwa damu ya Yesu. Na leo pokea roho ushindi. Pokea roho ushindi. Pokea roho ushindi. Pokea roho ushindi.
Jina la Yesu. Pokea la Yesu.
Pokea roho ushindi.
Pokea la Yesu.
Kwa wiki ijayo, kwa mwezi wa 11, kwa mwezi wa Disemba, kwa elimu ya watoto, kwa ndoa yako, kwa maono yako, kwa mpango yako.
Pokea la Yesu. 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 Jina la Yesu.
Pokea roho ushindi
Amen.
katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Asante na Mungu akubariki. Asante.
Yesu, wewe ni Adonai.
Pokea roho ushindi. Pokea roho ushindi. Pokea roho ushindi, iponye wazazi wako, iponye ndoa yako, iponye kazi yako, iponye boma yako.
Yesu, wewe ni
Amen. Haya, asante, nenda kufunga ibada. Karibu tufunge ibada. Matangazo kidogo. Karibu kwa matangazo.